Amen. Habari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Kwa majina yangu naitwa Anitha Godwin, ni Dream Team member hapa kanisani. Mshukuru Mungu amenipa kibali, amenipa wachungaji wazuri, tunahudumu chini ya wachungaji wetu Pastor Morris na Neema Swai. Wamesafiri, watakuwa pamoja na sisi siku ambazo zinakuja, sio muda mrefu, ndani ya mwezi huu wa 9. Wanawasalimia, jana niliongea nao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, amenipa kibali. Twende kwenye maneno ya Mungu na kichwa cha somo kinachosema niko pamoja na wewe. Amen. Mwambie jirani yako Mungu yuko pamoja na wewe. Mwambie jirani Mungu yuko pamoja na wewe. Amesemaje? Amesemaje? Anaamini? Yeah. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tutaruka, tutakwenda kwenye mstari wa 5 mpaka wa 9. Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema, ikawa baada ya kufa kwake Yesu mtumishi wa Bwana, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa 5 unasema, hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Amen. Yeah. Tutakwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo Mungu yuko pamoja na sisi. Kuna nyakati unaweza ukapita ukaona kama Mungu amekuacha, ukaona kama mbona niko mwenyewe, mbona sina tumaini. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema niko pamoja na wewe. Amen. Nikawa najiuliza, lakini namshukuru Mungu nilipata majibu. Mungu hawi na kila mtu. Mungu kuna watu ambao wanakuwa nao. Katika hiki kitabu cha Yoshua maona kwamba Mungu anakuwa na watu ambao wanamtii, watu ambao wanautii. Sio tu kumtii yeye, lakini hata kutii viongozi. Tunamwona Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Ukiangalia huo mstari wa kwanza na wa pili, Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Maanake kuna maagizo ambayo Musa alikuwa anampa Yoshua, Yoshua alikuwa anayafuata. Kama mtu unampa maagizo na anayafuata, maanake ni nani? Ni mtii. Mungu akamtumia Yoshua baada ya Musa kufanya nini? Kufa. Kwa hiyo Mungu atakutumia kwa sababu ya utii wako. Ukija kuangalia maneno ya Mungu hapo kwanza kabisa tunaanza Kwenye utii kuna kumtii Mungu na kuna kutii viongozi. Sasa katika kumtii Mungu tutaangalia kwenye Yohana 14:15. Inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hapa tunaonyeshwa kwamba yani Mungu aliupenda ulimwengu, yani ni automatic. Hakuna kitu ambacho utakifanya Mungu asikupende, akamtoa mwanae. Sasa ni sisi kazi yetu kujua kwamba ni namna gani ambavyo tutaonyesha tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona kwenye Yohana anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo sisi kumpenda Mungu kunaonekana katika kuzishika amri zake. Kunaonekana katika kutii maagizo yake. Kile ambacho Mungu amefanya nini? Amekwambia ukifanye. Kile ambacho amefanya nini? Amekwambia ukifanye. Na kuzitii amri za Mungu sio tu Mungu atafurahi au ataona kama unampenda, lakini kuna kufanikiwa. Kuna mstari unasema ni Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo mbali tu na Mungu kufurahi kwa sababu unamtii, lakini kuna mema katika kumtii Mungu. Kwa sababu anasema kumjua Mungu manake ni utasoma maagizo yake, utasoma neno lake, si ndio? Kwa hiyo kama utasoma neno lake, anasema utakuwa na amani ndipo mema yatakapokujia. Kuna mema ambayo bado hatujayapata kwa sababu hatujamjua Mungu. Kuna mema bado hatujayafikia, yani kuna viwango vya maisha mazuri au nafasi nzuri au kumwona Mungu kwa viwango vya juu hatujavifikia bado, ni kwa sababu hatujamtafuta Mungu. Neno la Mungu linasema hapo kwenye Ayubu kwamba kumjua sana Mungu utapata amani, lakini na mema. Kuna viwango vyetu vya kuwa na mema ya nchi bado hatujafikia kwa sababu kiwango chetu cha kumjua Mungu bado hakijawa kikubwa. Kwa hiyo ni assignment yetu sisi kujua nini Mungu unataka nijifunze, nini Mungu unataka kunifundisha ili nifikie yale mema ambayo umesema. Kuna baadhi ya watu hapo kwenye huo mstari anasema ili uwe na amani. Kuna baadhi ya watu unaweza kukutana nao, yani vichwa havijakaa sawa, yani mtu yuko lesi. Mmekutana nao? Mimi nimekutana nao jamani. Yani kichwa kiko lesi. Yani mtu hana kodi kweli, changamoto ile anaipitia, lakini moyo unaenda mbio, au mtu ana kazi lakini yani hajui cha kufanya, yani moyo wake unaenda mbio tu. Lakini neno la Mungu linasema mjue sana Mungu utakuwa na amani. Kwa hiyo sisi amani yetu haitegemei vitu vya nje. Amani yetu sisi inategemea nini? Katika kumjua Mungu. Amani yetu haitegemei mazingira ya nje. Amani yetu inategemea kiwango chetu cha kumjua Mungu. Na mema yetu yanategemea ni namna gani ambavyo tutamjua Mungu. Kwa sababu ndo amesema. Na neno la Mungu yani akilisema ni amelisema. Aidha ukubali au ukatae, kashasema. Kwa hiyo ukimjua, hayo mema yatakuja, hiyo amani utaipata. Unaweza kukuta yani mtu anakuuliza unafurahije, unapata wapi amani? Hujalipa kodi? Mbona kama una amani? Kwa sababu gani? Unaye Mungu. Yaani yupo Mungu ambaye unamtegemea. Yupo Mungu ambaye unamtumaini. Nasema ni hata katika hili Mungu atanipitisha. Kwa sababu kwenye neno lake anasema anatupa nguvu hata nyakati ambazo tunakosa nguvu. Alafu katika nyakati ambazo tunaona kwamba tumechoka, tumeshindwa, hizo nyakati ndizo Mungu ambazo anatuona tuna nguvu. Hizo ndizo nyakati ambazo tunaona Mungu anatuona tuna ujasiri. Kwa hiyo katika hivyo vyote ambavyo unavipitia, Mungu atakupitisha, lakini atakupa amani kwa sababu umeamua kumtii. Lakini pia Kimtii Mungu, anasema mtu ambaye atanitumikia, baba yangu atamheshimu. Mungu atakuheshimu. Kumtumikia Mungu manake ni kufuata kile ambacho anakuagiza, kufuata maagizo yake, kufuata neno lake. Mungu atakuheshimu. Kwa hiyo kuna baraka ambazo utaziona na nyingine hutoziona katika kumtii Mungu. Lakini jambo la pili ni kuwatii viongozi. Unamsikiza mchungaji? Mungu ametubariki Hope City, tumepewa wachungaji wazuri, Pastor Nima na Pastor Morris. Kuna maagizo anakupa, unayasikiliza au kokote ambapo unanisikia. Kuna mchungaji ambaye yupo pale kanisani, unamsikiliza, unamtii. Yaani mchungaji anakuambia fanya 1 2 3. Mchungaji akikwambia kitu, sio mawazo yake, sio akili yake, ni Mungu ndo amempa. Alafu mchungaji hawezi akakwambia yani nenda njia fulani afu ni njia ambayo haifai. Hawezi. Atakupeleka katika njia ambayo unatakiwa kwenda kwa sababu ni maagizo ambayo Mungu amempa. Amen. Na kumsikiliza mchungaji inakuwa ni jambo zuri, kumtii mchungaji kwa sababu unakuwa sio mzigo kwake. Unakuwa yani unampa urahisi. Sababu kuna huu mstari hapa unasema hivi, Waebrania 13 mstari wa 17 inasema, watiini viongozi wenu na kushika amri zao, wao huchunga roho zenu usiku na mchana, na watatoa ripoti ya utumishi wao mbele ya Mungu. Kama mkiwatii, watafanya kazi zao kwa furaha, la sivyo watazifanya kwa huzuni, na hiyo haitakuwa na faida kwenu. Hakuna kitakachokusaidia kama usipomtii mchungaji. Zaidi zaidi utampa stress tu, utampa mawazo. Yaani hata kukupeleka mbele za Mungu, jamani, sema hivi ndio watu ulionipa hawa. Kwa hiyo inabidi tumtii Mungu, tumtii mchungaji, tumtii mtumishi wa Mungu. Mungu amemweka pale, amemwamini. Mungu yani na wewe mshirika au memba, Mungu amekuweka pale chini yake ili umsikilize. Tunamwona Yoshua. Yoshua alikuwa anapewa maagizo na Musa. Kuna maagizo Mungu atampa mchungaji wako ili alete kwako. Sasa kama wewe haumsikilizi, atapata wapi nguvu jamani hata za kukuombea? Mungu atusaidie tuwatii. Mungu atusaidie sana, atupe neema ya kuwatii. Kutii sio jambo rahisi kiukweli, na ndio maana kwenye Biblia wamesema, hata wamesema wanawake hawatii wanaume. Amen. Sio jambo rahisi, lakini utakuja kuona katika kumtii, yani utakuja kuona kwamba kumbe Mungu anakufundisha na kuelekeza. Kuna wadada hapa ambao wanakaribia kuolewa, wapo? Naomba niwaone. Yaani unajua nini, huwezi kuelewa kwamba Mungu kuna vitu atakuwa anakufundisha before utakapomtii mchungaji. Yaani hata yule mume itakuwa rahisi. Huwezi kumtii mchungaji afu ukashindwa kumtii yule mume jamani, itakuwa yani haiwezekani. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu tu atakupa, atakuwa anakupa training. Si unamsikiliza mchungaji yule, yani lazima utakuja kumsikiliza yule mkaka. Mimi nakwambia utakuja kumsikiliza. Kutii sio jambo rahisi, yani inabidi ujitoe. Kwa hiyo Mungu atakupa, yani atakupa ujasiri. Kuna vitu vingine Mungu anakufundisha afu hujui kama anakufundisha. Ulimwona Daudi? Daudi kabla hajaenda kwa Goliath alikuwa na reference. Mungu alinisaidia kwa yule simba, Mungu alinisaidia kwa yule dubu, hata na huyu Mungu atanisaidia. Kwa hiyo Mungu amenisaidia mimi kumtii mchungaji, hata na huyu kijana mimi nitamtii. Amen. Kwa hiyo Mungu atusaidie jamani. Hata huyu mume wangu mimi, kuna watu wengine wako kwenye ndoa lakini sio wasikivu. Jamani, Mungu awasaidie. Mungu awape nguvu, awape ujasiri. Wanawake, Mungu atusaidie jamani. Yaani atusaidie. Kwa kama unaweza kumsikiza mchungaji, mume wako inakuwa rahisi. Mungu atakupa, atakuwezesha. Amen. Kwa Oh, Mungu atusaidie hapa. Utatambua vipi kama Mungu yuko pamoja na wewe? Utatambua vipi? Kichwa cha somo kinasema Mungu yuko pamoja na wewe, lakini utajuaje kama Mungu yuko pamoja na wewe? Namba moja, atakupa jukumu la kufanya kwenye ufalme wake. Atakupa kitu cha kufanya kwenye ufalme wake. Atakupa kitu cha kufanya kwenye ufalme wake. Akikupa kitu, hautokifanya kwa akili zako. Utajua kama Mungu ndo amenisaidia. Kazi ya Mungu sio rahisi. Kazi ya Mungu sio rahisi. Ni ngumu. Yaani ni kujitoa. Lakini utajua kama Mungu hapa mimi amenishika mpaka nimeweza kuikamilisha. Kwa sababu Mungu alitupa agizo. Yesu alisema mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Ametupa assignment. Watu wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha jamani yale ambayo nimewaamuru. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hapa Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake alivyokutana nao Galilaya, akasema vile ambavyo nimewaamuru mtaenda kuwafundisha. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo upo darasani, lakini kuna nyakati ambazo utakuwa mwalimu kwa wengine. Na huwezi kuwa mwalimu kama hujawahi kuwa mwanafunzi. Lazima ujifunze neno la Mungu. Ukubali kufundishwa na Mungu mwenyewe. Ukubali Mungu akuelekeze. Kuna watu wengine wanashindwa kupokea kwa sababu wanakuwa na ile, yani kama mimi mwenyewe naweza, lakini sio kwa kumtegemea Mungu, kwa kutegemea akili zako. Unaweza ukaweza, lakini sasa sicho ambacho Mungu ameagiza. Yaani unaweza ukasema lakini ni theory. Yaani unasema, unaelezea lakini ni theory, sio revelation ambazo Mungu amekupa. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Mungu, atakuonyesha ni kipi ambacho namaanisha hapa, na atakupa ujasiri wa kwenda kuongea na mtu somewhere, na utakuwa na uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Yaani Mungu atakutumia wewe kubadilisha mtu, atakutumia wewe kubadilisha maisha ya mtu. Na hapa huu mstari mwisho anasema nitakuwa na nyinyi. Yaani ametupa hiyo assignment, lakini yuko pamoja na sisi, hatutuacha. Kwa hiyo njiani, yani hata kama tutakutana na changamoto, lakini njiani atakuwa pamoja na sisi, hatutuacha. Kila mmoja hapa kanisani ana assignment jamani. Mwambie jirani yako una kazi ya kufanya. Mwambie jirani yako una kazi ya kufanya kwenye nyumba ya Mungu. Kila mmoja, sisi ni mwili wa Kristo. Kuna kichwa hapa, kuna miguu, kuna mikono. Kila mmoja ana kitu cha kufanya. Ni wewe tu kukaa vizuri na Mungu, kumuuliza Mungu, unataka nifanye wapi? Unataka nifanye nini? Kama wewe ni mguu, huwezi kufanya kazi ya mkono. Ukija kusoma kwenye Wakorinto 1:12-27 mpaka 28 inasema, basi ninyi ni mwili wa Kristo na kila mmoja wenu ni kiungo cha huo mwili. Na Mungu ameweka katika kanisa kwanza mitume, pili manabii, tatu walimu, kisha watenda miujiza, kisha waponyaji, wasaidizi, watawala, wasemaji wa lugha mbalimbali. Je, wote ni mitume? Au wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanafanya miujiza? Je, wote wana karama za uponyaji? Wote wanasema kwa lugha ngeni? Wote wanatafsiri lugha? Hapana, kila mmoja ana assignment yake. Ni kukaa tu vizuri na Mungu. Huwezi kufanya kitu ambacho mtu mwingine anafanya. Na huwezi kufanya kila kitu. Yaani huwezi kufanya kila kitu. Unaona huu mkono, yaani kazi yake ni mkono. Mkono huwezi kutembea. Jicho, yani jicho haliwezi kunusa. Kwa hiyo pale ambapo wewe Mungu amekuita, una uwezo wa kufanya na unaweza kufanya kwa bidii. Nilikuwa natoa mfano asubuhi, mtu anaweza kaingia hapo, kuna watu wawili, anaweza kaingia hapo ndani akakutana na mchanga pale nje. Pale nje akafika tu akauona mchanga. Lakini kuna mtu hatauona mchanga, ataona keyboard. Ni kwa sababu gani? Yule wa mchanga Mungu ndo amemuita pale. Huenda yeye ndo mguu, yani inabidi atembee. Na atembee, yani atembee kwa umakini.
Atembee kwa bidii. Huenda ni mguu, yule ambaye ameona mchanga pale huenda ni mguu, lakini huyu wa keyboard huenda ni mkono kwenye mwili wa Kristo. Na akikaa pale kwenye keyboard anafanya kwa ufanisi kwa sababu ni Mungu amemuita pale. Kwa hiyo kuna kila mmoja kuna kitu ambacho Mungu amekiweka. Na unakuta unapata msukumo, yani unapata msukumo ndani wa kufanya hiko kitu. Kwa mfano kama mimi niseme sasa mimi sijui najiweka wapi. Haya. Niseme mimi mwalimu, niseme kwenye hizi karama, niseme sijui, ila nasema tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwanza kuna mtu ana karama ya uponyaji hapa. Mimi naumwa, mimi mwalimu nitatakiwa, yani yule mtu aniwekee mimi mkono au aniombee nipone. Sasa kama wewe una karama ya uponyaji na haifanyi kazi, unajua kama tutakuwa na wagonjwa wengi humo, kwa sababu wewe umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Mwombe Mungu akuonyeshe ni wapi ambapo amekuita ili ufanye kwa ufanisi wako. Mwalimu atamuhitaji yule mwenye karama ya uponyaji. Huyu mwenye kunena kwa lugha atamuhitaji yule ambaye anatafsiri ili atafsiri nini maana yake. Kwa hiyo kila mmoja akifanya kwa sehemu yake, tutaujenga mwili wa Kristo. Na hapo ndipo tutajua kwamba sio sisi bali ni nani? Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Yeah. Alafu kitu kingine, hakuna kitakachokuzuia katika kumtumikia Mungu. Kuna watu wanaweza wakahisi kwenye hii, wanaweza wakahisi kwamba umri labda nina miaka mingi. Musa na Haruni walivyokuwa wameagizwa kwenda kuwatoa wana wa Israeli Misri, Musa alikuwa na miaka 80. Mimi niliogopa. Nikasema 80 jamani, si ni retirement age jamani kwa huko. Yaani mtu umechoka. Ila ndo Mungu kampa assignment. Huku mtu anasema miguu inamuuma. Yaani miaka 80 miguu inauma. Siwezi. Yaani ndo Mungu sasa kamuita Musa na Haruni kwenye huo umri. Hapa kuna mtu ana miaka 50, kuna mtu ana miaka 60 anasema siwezi. Siwezi kufanya kazi ya Mungu, umri umeshaenda. Miaka 80 si ndo umri ambao unacheza na wajukuu. Wajukuu wamekuja wanakuzunguka. Lakini Musa ndo alipewa assignment, yani utabidi wapeleke. Mungu, yani Mungu ndo alimpa kwenye hiyo miaka 80. Kwa hiyo you can imagine kwamba hakuna kizuizi cha wewe kumtumikia Mungu. Hakuna kitu ambacho kitakuzuia kumtumikia Mungu. Vijana, siku za ibada Mungu atusaidie. Ndio siku za kulala. Yaani mtu anasema mimi nimekaa wiki nzima, naona leo ndo siku yangu ya kupumzika, unalala nyumbani. Lakini Mungu Ijumaa, yeah, Brother Elia, Mungu akubariki. Jamani tuanze kupiga makofi kwa ajili ya Brother Elia. Tulikuwa naye Ijumaa, Mungu alimtumia, alitufundisha. Akasema Mungu ameagiza tukusanyike. Yaani Mungu ameagiza tukusanyike jamani. Online, hizi ibada za online sio mbaya. Lakini utakutana saa ngapi na nabii jamani ukiwa nyumbani? Utakutana saa ngapi na mitume ukiwa nyumbani? Yaani au tumeambiwa wapo kanisani. Sio mbaya. Yaani itokee kuna emergency unafanya online. Lakini hamna emergency yoyote, unabaki nyumbani kufanya nini? Unataka kulala. Mtu anasema Jumapili ndio siku yangu ya kufua. Wiki nzima sijafua. Jumapili ndo nafua. Tena Jumapili hiyo siku nzima unafua tu Jamani, hamna kitu ambacho kitakuzuia kumtumikia Mungu. Hakuna. Tumeona watu wengi walikuwa na assignment nyingi, lakini walitenga muda kumtumikia Mungu. Mungu atupe neema hapo. Na utapata nguvu za kumtumikia kama ukiwa na shauku ya kumtumikia. Atakupa nguvu na utajua kabisa mimi hapa nitakuwa kwenda kupumzika. Lakini niko hapa. Mimi tulikuwa Ijumaa hapa jamani, mpaka saa 9 Macho. Jana Mungu jamani. Jana usiku sijalala. Yaani sijaweza kulala. Yaani Mungu, si unajua kama nilikesha na kesho naenda. Yaani unanituma, lakini kwa nini sijalala? Sijapata usingizi, nimepata usingizi asubuhi. Lakini nina nguvu. Yaani nina nguvu. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Yaani ukimtegemea Mungu, Mungu anakushika. Ukimtegemea Mungu, Mungu anakusaidia. Amen. Kwa hiyo na point namba 2 inasema atakupa nguvu nyakati ambazo utakosa nguvu. Tumeona kwenye mstari wa 5 pale kwenye Yoshua 1 inasema sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu hatakuacha. Nyakati zako za huzuni, nyakati zako za kupungukiwa, nyakati zako za upweke, anakuambia hatokuacha wala hatokupungukia. Ukisoma kwenye Isaya 40 mstari wa 28 mpaka wa 31 unasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wewe unamtegemea nani? Wewe unamngojea nani mpaka unakosa nguvu? Inasema wanaomngojea Bwana watapata nguvu. Nguvu kwa nini unakosa? Unamngojea nani? Muulize jirani yako, unamngojea nani kwani? Mbona unakosa nguvu? Mbona unachoka? Kazi bado tunayo. Yaani kazi tunayo kubwa jamani. Musa aliitwa miaka 80, una miaka 20 unalala, una nguvu. Mungu akusaidie. Amen. Mungu atuwezeshe jamani. Hatuwezi kuchoka. Kama unamngojea Bwana huwezi kuchoka. Mungu atakupa nguvu. Kwenye huu mstari unasema huwapa nguvu wazimiao. Kuna watu ambao yani wenyewe wamekosa nguvu kutokana na sababu zao huko. Mungu huyo anamuona. Lakini kuna yule ambaye Kuna huyu ambaye anasema huwapa nguvu wazimiao. Huyu ambaye anasema amezimia, manake alikuwa na nguvu before, si ndio? Amezimia. Lakini kuna huyu ambaye anasema humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Yaani manake huyu hana. Kwa hiyo Mungu hamna alomtenga. Wote, yani niko na nyie. Kuna yule ambaye hana, kuna yule ambaye nguvu zake zimefanya nini? Wote yuko pamoja nao. Sasa wewe upo kwenye kundi gani? Upo kwenye kundi ambalo huna nguvu kabisa, au upo kwenye kundi la wale ambao wamezimia? Question yourself. Lakini bado Mungu yuko na wewe. Kama uko kwenye kundi la kwanza au la pili, Mungu anasema bado yuko na wewe. Atakupa nguvu. Kuja, kuna nyakati Musa alikosa nguvu, lakini tunaona alipata nguvu. Alipata nguvu wapi? Alizipata nguvu alipoenda kumwomba Mungu. Wale wana wa Israeli walikuwa wanamkera saa nyingine. Walikuwa wanampa frustration, mawazo. Musa alikuwa anaenda kwa Mungu anasema, Mungu, hawa ni watu wako ulionipa, nifanye nini? Akitoka kule kumwomba Mungu, akirudi huku anarudi na ujasiri. Kwa ujasiri wetu sisi unapatikana kwa nani? Okay. Point namba 3 inasema utakuwa hodari na shujaa. Utajua kama upo na Mungu kwa sababu utakuwa na ushujaa, utakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na uhodari na ushujaa unapatikana kwenye neno lake. Sio neno lake tu, unapatikana pia kwenye kuomba. Katika Waefeso 6 inasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Waefeso 6:10 mpaka 12 inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila Za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapata ujasiri jamani, kama tukianza kuuteka ulimwengu wa roho. Kila kitu ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa mwili kinatokea kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, sio katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo sasa na sisi tunaanza kule kule ambapo shetani analeta mashambulizi ya kiroho. Tunavaa silaha zote za nani? Tunavaa silaha zote za nani? Silaha zote za Mungu. Ukivaa silaha zote za Mungu utakuwa hodari, utakuwa shujaa. Mungu atakupa nguvu. Una neno lake, unamuomba. Kwa nini akuache? Kwa nini akuache? Lazima utakuwa hodari. Na uhodari, watu wa Mungu, unapata kibali sehemu ambazo hata hukutakiwa kupata kibali. Utapata ujasiri sehemu ambazo hata hukutakiwa, yani hukutakiwa kupata ujasiri. Mungu atakupa nguvu. Namuona Malkia Esther alivyoenda kwa mfalme, alipata kibali kwa mfalme. Ni kwa sababu gani? Anko na ndugu zake huko alikuwa anaomba. Alivyofika kwa mfalme, alienda na alipata kibali kwa mfalme. Mfalme akamuuliza, sema unataka nifanye nini? Imagine kungekuwa mna maombi huku nyuma, mfalme angempa Esther kibali? Asingempa. Kwa hiyo sisi kibali, ujasiri, uhodari, nguvu tunazipata katika kumtafuta Mungu, katika kulisoma neno la Mungu, katika kumuomba Mungu. Hapo ndipo tunapata ujasiri. Kuna baadhi ya watu, yani sisi ni mashahidi jamani. Kuna mahali tulienda hatukutakiwa tuende. Kuna vitu tumevifanya hatukutakiwa kuvifanya. Yaani ukiangalia background yako unasema mimi sikustahili kuwa hapa. Lakini guess what? Mungu amekupa. Mungu ameruhusu kwa sababu ulimtafuta. Sasa hayo ni matokeo ya kumtafuta. Wakati unamwomba Mungu, vitu vinakuwa vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Sasa bado tu kuja kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Udhihirisho wa ulimwengu wa mwili, yani ni vitu ambavyo tayari vishafanyika. Sasa hapa tunakuja kuonyesha kwamba hivi ndio inavyokuaga, hivi ndio inavyofanyika. Unakuta unaenda kwenye interview, yani tayari watu washapata jina lako, yani hadi nguo ulioivaa, yani yule boss kashapewa. Ukifika pale, yani wewe utaenda pale utaongea tena, unaenda unaogopa, lakini tayari kwenye ulimwengu wa mwili majibu yako, kwenye ulimwengu wa roho tayari majibu yako yapo pale tu, yani unaenda kutimiza wajibu. Kwa kuna vitu ambavyo yani tunafika, lakini tayari Mungu ameshatujibu. Umeona Nehemia? Nehemia wakati anaenda kabla hajaenda kwa mfalme, Nehemia alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme, mtu ambaye anaonja chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kusoma kitabu cha Nehemia, jamani ni kizuri. Yaani mwanzo tu pale una enjoy ukisoma. Nehemia alikuwa ameenda, kabla hajaenda kwa mfalme, baada ya kusikia kwamba ukuta umebomolewa wa Yerusalem, alimwomba Mungu. Alikuwa na section ya maombi huku. Alilia, alilia sana. Alivyofika kwa mfalme, alipata kibali. Kwa nini alipata kibali? Kwa sababu aliomba. Alienda kumwambia mfalme, naomba ruhusa, lakini naona mfalme alimpa zaidi. Akamwambia unataka nini? Sasa na Nehemia naye akapata ujasiri. Unaona jinsi ambavyo ujasiri unafanya kazi? Yaani akaanza kuelezea vitu vyote anavyovitaka. Akamwambia nataka farasi. Akamwambia nataka gate pass, jinsi ya kuvuka. Yaani akaanza kusema vyote, akasema kumbe sasa unakuja kugundua kwamba hey, kumbe kuna watu Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Na ukianza kwenda kusema, kumbe utasema hey, hapa kumbe ndipo Mungu ambapo alitaka mimi nianze kusema vitu vyangu. Utaanza kuelezea vyote ambavyo unavitaka, kwa sababu ndipo Mungu ambapo anataka Wewe uende ukaseme. Hapo ndipo Mungu ameagiza wewe ndio ukaseme. Kwa sababu ulifanya nini? Ulimuomba before. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie hapo. Jaribu kuangalia hapo kwenye uhodari na ushujaa. Jaribu kuangalia yaani mahusiano yako na Mungu jinsi yalivyo. Siku ambayo umeamka umemwomba Mungu, umesoma neno lake, na siku ambayo hujaomba. Jaribu ku relate. Kuna yale maombi jamani, Mungu nakushukuru kwa sababu umeniamsha salama. Amen. Unaondoka. Shwa. Lakini kuna yale maombi yani unasema yani jamani leo nimeomba. Jaribu kurelate zile siku. Tena sasa hapo unaposema Mungu nakushukuru kwa sababu umeniamsha salama, upo kitandani yani ukiamka kutoka tu kwenye shuka unaenda kuoga kazini. Sasa angalia siku ambazo umesema nimeamka mapema, nimetenga huu muda kwa ajili ya Mungu. Angalia jinsi zilivyo na utofauti. Angalia jinsi zilivyo na utofauti zile siku. Wewe zikumbuke. Ile siku ambayo umeamka tu vup, nakwambia utaenda kukutana na mtu kwenye daladala, amekukanyaga tu, utampa maneno. Au konda amepunguza chenji yako, utaongea. Yaani utaongea. Ni kwa sababu gani? Haukuanza na Mungu huku. Mtu unajiuliza jamani huyu ni Mkristo? Mbona maneno yote amemtoka? Kwa ajili ya shilingi 100 konda hajarudishia 100. Konda hivi unajua kama maisha magumu. Unajua hali inayopitia. Unajua hali ya maisha sasa hivi sasa jamani, shilingi 100. Lakini utakuja kugundua kwamba kuna tofauti. Ile siku ambayo umeamka, umeikabidhi siku yako kwa Mungu. Anakupa ujasiri, anakupa nguvu. Kuna maneno hutosema. Mtu kakukanyaga hutaongea. Mtu hajakusalimia. Yaani mimi nimemsalimia nimepita. Yeye kaniitikia, hajaniitikia. Mimi nimemaliza. Lakini siku hiyo nyingine mimi sijamsalimia kwa sababu kanipita tu. Kanipita na mimi nimempita. Lazima kuwe na tofauti kati ya watu ambao ni mahodari na ambao sio mahodari. Na uhodari wetu sisi tunaupata kwa nani? Uhodari tunaupata kwa nani? Yeah. Kitu kingine, mahusiano yetu na Mungu yatatuonyesha kama tuko pamoja na Mungu au hatuko pamoja na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu. Ukiwa na mahusiano na Mungu, kuna vitu atakuelekeza vya kufanya. Kuna sehemu atakwambia uende na kuna sehemu atakwambia usiende. Na baada ya kugundua kwamba hii sehemu nilitakiwa niende lakini sijaenda. Sijaenda kwa nini? Ni kwa sababu niko pamoja na Mungu. Unakuta kuna mtu anakuambia hivi, nilikuwa nataka nipande ile gari lakini nimefika mbele nimepata ajali. Nilikuwa nataka nilipande. Mungu atakwambia usipande. Ni kwa sababu una mahusiano naye. Na kumbuka kuna siku nilikuwepo ofisini, kuna mtu ilibidi nimpe mzigo wake. Sasa mimi hiyo siku nilikuwa nimechoka. Yaani nilikuwa nimechoka, nikamwambia hivi, hapa ofisini kuna watu. Naomba nije nikupe huu mzigo, I mean, nije nimwachie mtu huu mzigo, alafu aje kukupatia, mimi naondoka. Yule mtu najua alisemaje? Akasema nenda nao kwa sababu mimi sikai mbali na ofisini. Nenda nao, tutawasiliana, utanipa. Mimi bado niko kwenye foleni. Nikamwambia sawa, sababu sasa mtu ndo amekwambia hivyo, yani hawezi kuja ofisini. Kwa mimi nikamwambia sawa. Nimeenda nyumbani, amefika, nimeongea naye. Vipi unaendeleaje? Lakini naongea naye hapo nataka mimi nikapumzike. Sasa unasikia kichwa, yani nataka kupumzika. Namwambia tu hivyo, yani kipendo kwamba unaendeleaje? Hamwezi amini. Yani alianza kuniambia vitu ambavyo anavipitia kazini. Na mimi nikasikia ndani kumtia moyo. Nilivyomtia moyo, akasema huwezi kuamini Anita. Iko ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikisikie. Huwezi kuamini au huwezi kuelewa ni jinsi gani ambavyo umenisaidia. Mimi kama ningekuwa na moyo mgumu, moyo wa jiwe, mwambie jirani moyo wa jiwe, Nisingetaka kuonana naye. Hivi ingekuwaje? Unajua kuna nyakati Mungu anatuambia kabisa vitu vya kufanya lakini tunapuuzia. Mungu anatuambia kabisa vitu vya kufanya. Unajua kuna mahali Mungu atakupeleka alafu hutojua umefikaje. Kuna msaada utautoa alafu hutoelewa umeutoaje. Baada ya kutoa ndo utakuja kugundua kwamba kumbe Mungu alikuwa ananiongoza. Kumbe Mungu alikuwa ananiambia nifanye. Kumbe Mungu alinitaka nifanye hivi. Ni kwa sababu umesikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo mimi ningekuwa na moyo mgumu, nisingeweza kumsikiliza, nisingetaka kuonana naye kwa siku ile, nisingefanyika msaada kwake. Yaani Mungu asingenitumia kusema naye. Mungu alinitumia kusema naye kwa sababu nilimsikiliza na nikamtia moyo. Kwa hiyo kuna watu hapa utawatia moyo kwa sababu ya mahusiano yako wewe na Mungu. Kuna watu Mungu atasema nao, yani atasema nao kupitia wewe. Umebeba majibu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo katika mahusiano tunaweza kusoma Samuel wa pili, tutakuja kuona jinsi gani ambavyo Daudi alikuwa na mahusiano na Mungu. Samuel wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Hapa ni mstari wa 19. Samuel wa pili sura ya 15 mstari wa 19. Ukishuka mstari wa 22 na 23. Mstari wa 19, hapa Daudi alienda kupigana na Wafilisti, akamuuliza Mungu, niende mbele yao? Utawatia mikononi mwangu? Mungu akamwambia nenda. Lakini angalia jinsi ilivyo tofauti kwenye mstari wa 22. Mungu alivyomwambia Daudi kwamba nenda, yani nitawamaliza. Aliwamaliza. Wakarudi mara ya pili. Mstari wa 22 anasema, lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao, ukawajie huko mbele ya Mifrosadi. Kwa hiyo mara ya pili Mungu alimwambia usipande. Kuna vitu unaweza ukamuuliza Mungu kwa mara ya kwanza na ujasiri kabisa. Sema, Mungu, naomba nijibu hapa. Naomba nijibu hapa. Mungu atakupa jibu, utashinda. Alafu mara ya pili hautomuuliza, utaenda kwa mazoea. Mungu wetu sio mazoea. Mungu wetu sio mazoea. Ukienda kwa idea ile ile ya mara kwanza, litakukuta. Litakukuta la kukukuta. Lakini Daudi kama angetumia ile ile knowledge ya Mungu ambayo alimpa mara ya kwanza kwamba nenda mbele yao, angeitumia mara ya pili angepigwa. Lakini alimuuliza Mungu mara ya pili walivyorudi Wafilisti, niende? Mungu akasema usiende, zunguka nyuma yao. Mungu anajua tekniki za maadui zako, lakini wewe hujui. Mungu anajua nini adui yako anataka kukifanya kwako. Yaani ataka ambazo zinakuja mbele yetu Mungu anazijua, ila sisi hatuzijui. Utazijuaje? Mahusiano yako wewe na Mungu. Mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. Na Mungu akikuvusha katika jambo ambalo unajua kabisa hili sikutakiwa kuvuka, utakuja kugundua kwamba Mungu yuko pamoja na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusidharau mahusiano yetu na Mungu. Mungu ana majibu kwenye zile nyakati ambazo tunaona kama hivi inawezekana kwamba yani hata hapa tena nimuombe Mungu tena jamani, si nimeshamuomba. Mungu anataka, yani anataka umwambie, anataka tuongee, anataka tuongee naye. Kulikuwa na possibility wana wa Israel wakafika pale bahari ya Shamu, alafu kukawa na njia, yani wafike tu. Mungu si jamani, Mungu si ndo amewaambia watoke? Si atatengeneza tu njia jamani, hata bila kumuita. Lakini kwa nini walifika pale wakaanza kuulizana, yani tufanyeje? Musa sasa unatuambiaje? Unasema nini hapa?
Musa akamuuliza Mungu, nifanyeje? Mungu akamuuliza una nini? Mungu anataka tuongee naye. Kuna vitu anaweza kuvifanya kwenye maisha yetu, lakini baada ya kuongea naye. Kuna uwezekano kabisa. Yaani kuna uwezekano kabisa Mungu akavifanya kabisa. Unajua tunapenda yani ile miujiza, lakini Mungu anafanya hivyo ili tuwe na ushuhuda. Yaani tuseme kama mimi nilimuomba Mungu jamani. Mungu sio tu wa miujiza, yani tu vitu vinatokea tu. Sio tu, Mungu anapenda mahusiano. Mungu anapenda mahusiano naye, tuongee naye, tumwambie. Kulikuwa na uwezekano pale kwenye ile boti. Ni boti. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake mpaka mambo yakawa sio mambo. Yaani ikatokea dhoruba. Kulikuwa na uwezekano. Yesu si yupo ndani? Kulikuwa na uwezekano pale vitu vikatulia tu, yani baada ya ule upepo ukatulia. Lakini kwa nini wanafunzi walianza kuhaha? Wakaanza kuhangaika? Mungu anataka mahusiano naye. Anataka muamshe. Anataka umwamshe pale alipolala. Anataka umwambie kwamba tunaangamia. Yesu, mimi siwezi. Ninakuhitaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Mungu atatusaidia sisi kwenye nyakati zote. Mungu atatuvusha sisi kwenye nyakati zote, ili mradi tu tumemtumaini. Na pia inabidi ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na ukigundua kama Mungu yuko pamoja na wewe, utajua thamani ya kule unakokwenda. Utajua thamani kwa nini Mungu alinitoa kule nilipokuwepo. Kuna watu hawajui thamani ya wanakoenda kwa sababu hawajui walikotoka. Mungu ametutoa, yani ametutoa sehemu ambayo haikuwa nzuri, lakini Mungu alitutoa. Na kuna sehemu nzuri anatupeleka. Ukigundua kama Mungu amekuita na amekuita kwa kusudi, utakuwa na ujasiri. Utakuwa na ujasiri wa kuendelea mbele. Hautaweza kukatishwa tamaa. Utamwangalia Mungu. Utasema yule Mungu ambaye alinitoa kule, hata hapa atanisaidia. Daudi alikuwa na historia. Mungu yule yule ambaye alinisaidia mimi kwa wale simba wakati nilipokuwa mchungaji, ambaye amenisaidia mimi kwa wale dubu, atanisaidia na huyu Mfilisti. Alikuwa na historia. Inabidi tukumbuke Mungu ambapo ametutoa, ili tukienda kwake twende na history ambayo amefanya, kwamba Mungu umewahi kufanya kwangu, hata ile utafanya, hata hapa utanivusha. Usiangalie ni nini ambacho kiko mbele yako. Saa nyingine inawezekana ikawa mazingira, saa nyingine inaweza ikawa ni marafiki, wanaweza kukurudisha nyuma. Unakuta mtu anakuambia, yani tuone. Mtu ana historia yako ya zamani, lakini hajui jinsi ambavyo Mungu amekubadilisha. Watu wana majina yetu ya zamani, jinsi ambavyo tupo, lakini hawajui sasa hivi tukoje, na hawajui Mungu anaenda kufanya nini. Kwa hiyo usipate shida kwa vitu ambavyo watu wanavisema au visikurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatusaidia. Ukisoma kwenye Waefeso 1 mstari wa 20 nasema, macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo bora, wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake alioutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Inabidi tujue kwamba Mungu alivyotuita hajatuita bure. Mungu alivyotuita ameweka nguvu ndani yetu. Ile nguvu ndio inayo operate. Just imagine ile nguvu ambayo imemfufua Yesu ndio iko ndani yako. Jaribu kuangalia, yani jaribu kuangalia ni kitu gani ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Yaani ni kikubwa kiasi gani. Angalia Mungu, Yaani ile nguvu ambayo imemfufua Yesu ndio unayotembea nayo, ndio inayofanya kazi ndani yako. Kwa hiyo ukishagundua hivyo, utajua kumbe Mungu yuko pamoja na mimi. Kumbe Mungu atanivusha. Kumbe Mungu ataniwezesha. Kumbe Mungu atanisaidia. Hawezi kuniacha. Yaani tuna kitu ambacho tunafanya nini? Tunakitegemea. Katika Isaya 43 mstari wa 2 unasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mungu yuko pamoja na wewe kwenye mito, kwenye maji, kwenye moto. Yaani hautateketea kwa sababu yuko pamoja na wewe. Sasa inategemea maji wewe. Hapa kwenye tafsiri nyingine maji ikawa nasema ni mafuriko. Haya maji ambayo ni mengi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Ni mafuriko, yani maji ambayo yako kwenye purukushani. Kwa hiyo inategemea sasa wewe maji hayo mafuriko kwako ni nini? Inawezekana ikawa ni hali ya maisha. Inawezekana ikawa ni marafiki. Inawezekana ikawa ni familia. Inawezekana ikawa ni kazi au biashara. Anasema nitakuwa pamoja na wewe. Anasema nitakuwa pamoja na wewe. Huo mwali wa moto hata hautakuunguza. Atakuwa pamoja na wewe. Tusiangalie kesho ambayo hatuijui, tumwangalie Mungu ambaye tunamjua na tunajua kazi yake na tunajua jinsi ambavyo anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo, chochote ambacho unapitia, chochote ambacho unaona ni kigumu, ambacho hakiwezekani, unaona haya ni maji, yani haya kwangu mimi ni mafuriko, hapa naenda kuzama. Mungu anasema yuko pamoja na wewe. Unasema huu ni moto kwangu, yani kuna hili jambo yani ni siwezi, sijui inakuwaje, sina majibu nalo. Mungu anasema hapo niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Kama kuna kitu ambacho unaweza kutoka nacho leo, utoke na kitu ambacho ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na pia hawezi kukuacha. Amesema hapa katika kuacha au kupungukia, unajua kuna watu ambao tunaona wanapungua. Unajua mtu akianza kupungua unajua Bwana Yesu asifiwe. Mtu akianza kupungua unafanya nini? Unajua. Yaani mtu alikuwa anakutumia message asubuhi, mchana, jioni, utaona tu message moja, good morning, kamaliza. Unaona? Lakini Mungu anakuambia yani sio tu kwamba sikuachi, lakini sitaonyesha hata dalili ya kupungua kwako. Sitaonyesha hata dalili. Yaani sina mpango wa kupungua na wala kukuacha. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusimama. Amen. Twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu pale ambapo Bwana tumeona kwamba ulipungua kwenye maisha yetu, naomba utusamehe, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu yupo karibu na sisi. Zile nyakati ambazo tunajiona kwamba tuko wenyewe, hizo ndizo nyakati ambazo yupo karibu. Yupo karibu zaidi ya tunavyofikiri, zaidi ya tunavyowaza. Kwa hiyo nenda kamwombe Mungu msamaha. Mwambie Mungu, kuna nyakati niliona kama niko mwenyewe, naomba unisamehe, lakini pia nisaidie namna ya kugundua kwamba uko pamoja na mimi. Nisaidie kusimama hapo, hata kama kuna moto, hata kama kuna maji, hata kama kuna mafuriko. Nijue kama uko na mimi. Nijue kama uko na mimi. Nijue kama uko pamoja na mimi. Kusiwe na jambo lolote ambalo linaweza kunisimamisha. Kusiwe na jambo lolote ambalo linaweza kunisimamisha. Twende mbele za Mungu, kila mmoja aseme, kila mmoja amwambie Mungu.